Tayari shambani mwa Bwana, watenda kazi mimi na wewe, Bwana atusubiri. Je, wasikia je moyoni, dunia yalewalewa na kulemewa na dhambi.
Dhambi, lakini bado unaishi. Yamkini umezini, lakini bado unaishi. Nataka nikwambie, huruma za Mungu zinakusubiria ya kwamba yamkini utatubu, yamkini utatubu. Siku ya leo ndiyo siku ambayo Mungu anataka kayabadilishe maisha yako. Huyu ni mfalme wa wafalme, ni simba wa kabila la Yuda, hayupo wa kufanana naye, ni mshauri wa ajabu. Yeye alikuja ili kuleta uzima, tena tuwe nao tele. Lakini Ibilisi, neno la Mungu linasema ya kwamba yeye ajili ya haribu na kuchinja, lakini mimi nalikuja ili wawe na uzima, tena wawe nao tele. Haleluya! Nataka niseme na mtu wa mnyuzi unayenisikia mahali hapa, yamkini umeona ya kwamba unaishi katika magonjwa, lakini bado unaendelea kuishi, ukahisi ya kwamba Mungu akuoni, lakini nataka nikuambie ya kwamba Mungu anakusubiri ya kwamba umruhusu ndani ya maisha yako, yeye ageuze hayo magonjwa yanayokutesa, alete uzima, alete amani, alete amani kwenye ndoa, maana yeye ni amani, maana yeye ni amani. Alikuja kwa ajili ya amani yetu. Haleluya, haleluya, haleluya! Piga makofi kwa Bwana Yesu, piga makofi kwa Bwana Yesu. Hata huko majumbani mnaponisikia, Yesu anaokoa, Yesu anaokoa, anabadilisha maisha, analeta amani, anaponya magonjwa, anauisha nasi katika jina la Yesu. Simba wa kabila la Yuda afananishwi, alinganishwi. Tunazitaja habari zake, maana yeye alikufa akafufuka. Wengine walipokufa hawakuweza kutoka makaburini, lakini Biblia inasema yeye aliposhuka ardhi ilishindwa kumshika, mwanaume akatoka, maana yeye ni mwanaume wa wanaume. Haleluya, haleluya! Hii ni siku ya kwanza. Nataka nikuambie ya kwamba siku ya kwanza Mungu aliziumba mbingu na nchi, na siku hii ya leo Mungu anataka akayaumbe maisha mapya, anataka akaumbe historia mpya, anataka akaumbe historia mpya ndani ya maisha yako, ndani ya maisha yako. Maisha uliyoyaishi usiyaishi tena, usiyaishi tena, ukaishi maisha mapya, maisha yenye heshima, maisha yenye hofu hata kwa wanadamu. Haleluya! Biblia inasema ya kwamba mbinguni kulikuwa na kimya, lakini yeye alijitokeza kwenye ukimya mzito, kwenye ukimya mzito aliamua kujitokeza. Ni kwa ajili yako, ni kwa ajili yako ewe mwanadamu uliyetenda dhambi, ili ya kwamba uwekwe huru. Haleluya! Yesu mwenye nguvu, mfalme wa huruma, anaenda kubadilisha maisha yako mahali hapa siku ya leo. Kipindi anapozaliwa, Biblia inasema ya kwamba maana tumepata mtoto mwanamume na uweza wa kifalme utakuwepo mabegani mwake, naye ataitwa Simba wa kabila la Yuda, shauri wa ajabu. Yeye ni mfalme, yeye ni mfalme, yeye ni mfalme wa wafalme, yeye ni mtawala, yeye ni mtawala. Nataka nikueleze ya kwamba haipo njia nyingine ya kutupatia wokovu ila ni Yesu pekee, ila ni Yesu pekee. Yamkini umezani dini inaweza kukupeleka mbinguni, wengine wakadanganywa ya kwamba ukizikwa na askofu, ukinenewa maneno mazuri utaenda mbinguni, lakini kama ulikuwa mtenda dhambi, jehanamu utakwenda, na huyo aliyekuongoza lazima atakwenda.
Mwanangu uliyeko mahali hapa, sikiliza, wao uzima ulionao ni kwa sababu ulipendwa na Yesu.
Haleluya, haleluya.
Maisha unayoishi sasa hivi naweza ukakataa, lakini nakwambia upendo wa Mungu ni mkuu mno juu ya maisha yako. Simama usogee, usiwe na haraka, simama usogee, simama usogee.
Neema ya Mungu iko kwako. Neema ya Mungu iko kwako, mtu wa Mnyuzi. Na tumekuletea habari njema za upendo wa Mungu juu ya maisha yako, ili uwe salama. Sikiliza, baba anaweza kukupenda, lakini hautafikia upendo ambao Kristo amekupenda. Mama anaweza kukupenda, lakini hauwezi kufikia upendo ambao Yesu alikupenda. Mama mmoja alikuwa ananisimulia, ananieleza kuna mtoto mmoja walimuokota. Mama mmoja alienda akambeba mtoto, amemaliza kujifungua pamoja na kondo lake, akambeba mtoto mzima mzima, akaenda akamwaga majarubani pamoja na kondo lake. Sikiza nikwambie, huo ndio upendo wa mama. Saa ingine upendo wa mama na kikomo. Tumekuletea upendo wa Yesu. Yule mtoto alimaliza siku 3
Kwa siku njema uliyoifanya. Asante kwa kila mmoja aliyekanyaga katika malango haya. Ninalitukuza jina lako Yesu, katika jina la Yesu Kristo tunajiweka wakfu mikononi mwako katika siku njema ya kwanza uliyotubarikia wanao, e Bwana, umeachilia matendo ya ajabu kwa watu ambao umewaletea neema ya kuwa wazima katikati ya maisha.
Moto mara saba, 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 moto mara saba. Haraka, haraka, haraka. Achia, achia, achia. Achia kwa jina la Yesu. Achia kwa jina la Yesu. Sikia. Haraka, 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 haraka.
Mkono wako sasa hivi.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Nyosha mkono wako sasa hivi.
Katika jina la Yesu.
Na kusubiri, nyosha mkono wako sasa hivi.
Haraka, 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 haraka.
Asante. Unasumbuliwa na magonjwa? Nyosha mkono wako mara Tuna
Achia, achia.